Kukutana leo hii ili kushiriki na kushuhudia ufunguzi wa kongamano la wanawake waombolezao kitaifa kutoka mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na viongozi na taasisi mbalimbali na Watanzania kwa ujumla. Nilipopata mwaliko huu nilipata shida kidogo, naambiwa wanawake waombolezao kitaifa. Sasa nikawa najiuliza maombolezo, nikaenda moja kwa moja kutafuta tafsiri ya kuomboleza. Ukiitafuta tafsiri ile kwenye kamusi ya Kiswahili huipati vizuri sana. Ili uipate tafsiri ya kuomboleza ni nini, ni mpaka uende kwenye Biblia. Na kwa lugha ya Kiswahili kuomboleza ni wakati mtu ana shida au ana msiba, ndiyo anaomboleza. Na kwa tafsiri ya Kiswahili cha Pwani, msiba ni shida yoyote tu unaitwa msiba. Kuna msiba, shida yoyote inaitwa msiba. Kwa hiyo kuomboleza ni pale ambapo kunakuwa kuna shida. Na ukienda kwenye Biblia kuna mifano mingi na maandiko mengi yanayotaja kuomboleza, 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 kuomboleza. Na mara nyingi kuomboleza huku sijaona mahala ambapo ni wanaume waliomboleza. Wanaweza wakawa walishiriki katika kuomboleza, lakini hawakuwa mstari wa mbele kuomboleza, kwa sababu kuomboleza kunaendana na kumlilia Mungu kwa machozi halisi. Sasa machozi ya wanaume ni magumu kweli, na kwa hivyo si watu wazuri sana wa kuomboleza. Na kwa mila zetu za Kiafrika yako makabila mahiri kweli kwa kuomboleza, na hasa Wanyakyusa wanajua sana kuomboleza. Kwa hivyo kuomboleza ni kushuka na kumlilia Mungu kwa machozi halisi, kwa kugaragara, kwa kufunga, kwa kujitesa, ili Mungu asikie kilio. Na kwa hivyo mtu makini na anayeweza kuomba ni mwanamke. Sisi wanaume sina hakika na sitaki kuingia kwenye mgogoro, lakini pengine ni vigumu mno tukiambatana wenyewe tukaomboleza Mungu kutusikiliza. Nadhani anawasikiliza zaidi wanawake. Kwa na mimi siku moja nitapenda niombewe na wanawake. Sijawahi kupata hiyo bahati. Wanawake wakiniombea, naombewaga na midume tu, midume tu. Ndugu zangu, mimi nilipopata tafsiri hii nimeheshimu sana kazi hii njema mnayoifanya kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya taifa letu. Mnaomboleza kwa ajili ya shida mbalimbali, na hasa katika kipindi hiki ambavyo tuna magonjwa, na hasa huu ugonjwa wa COVID Uviko 19 ambao umekumba dunia na taifa letu pia. Hatuna jawabu jingine zaidi ya kumlilia Mungu. Lakini pia mmeniambia katika ujumbe wenu wa risala yenu kwamba pia mnatumia fursa hii kumlilia Mungu ili ambariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili aweze kuongoza nchi yetu kwa mafanikio makubwa. Lakini pia mmeamua katika kongamano hili kuomboleza na kumlilia Mungu ili aweze kuwaokoa vijana wetu na watoto wetu katika madhila mbalimbali ya mabadiliko ya tabia za binadamu, na hasa hili la ndoa au mahusiano ya jinsia moja. Mmefanya kazi kubwa. Nadhani kulikuwa kuna gap mahala. Yawezekana tumefanya kisera vizuri, kisheria vizuri, lakini hapa kiroho nguvu kubwa haijapelekwa. Na wapongezeni, mmefanya kazi kubwa.
Jambo hili linawatesa wakina mama kuliko wakina baba. Mmekaa katika ajenda nzuri katika wakati muhimu sana ambapo shetani amejiinua sana katika eneo hili. Endeleeni kuomba, kazeni nguvu za kuomba. Ushuhuda huu ambao nimeupata wa maelezo wa huyu kijana ambaye amepona kutoka huko, maana yake ongezeni nguvu zaidi. Huyu kijana anaitwa almaarufu kama yeye alivyojitaja nani, Asu, Anti Asu, ambaye amebadilika kutoka kwenye ushoga na leo ni mume Mr. Amos, mwanaume mwenye familia, sio tu na familia, mwanaume lijali mwenye familia ya watoto wawili na mke mrembo, lakini na mwingine watatu anakuja. Ni chachu ambayo Mungu ameiweka kwenu ili muendelee na kazi hiyo kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali niwapongeze sana, endeleeni na maombi haya na makongamano haya ili yaweze kusaidia kuwaponya lakini na kuponya taifa. Na ujumbe huu uende duniani kote kwamba wanawake wa Tanzania wanakusanyika na kuomba kwa ajili ya mambo machafu katika dunia na hayaruhusiwi na hayana nafasi katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, katika kongamano mnafanya maombi kwa ajili ya amani na utulivu wa nchi yetu. Ni ajenda yetu ya kudumu, na tunatakiwa kuomba zaidi, kwa sababu Mungu anatujalia sana kila tunapomuomba juu ya amani na utulivu wa nchi yetu. Sio rahisi kama ilivyotokea kwetu tukampoteza rais, kiongozi mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, akafariki, halafu akazikwa kwa heshima na salama, halafu akapatikana rais mwingine bila hata watu kufinyana. Sio rahisi. Kwa hiyo pamoja na umadhubuti wa katiba yetu hiyo yenyewe ambayo inalalamikiwa kwa dosari ndogo, lakini katiba inayoweza kutuvusha katika mazingira kama hii haya, ni lazima kuiona katiba hii yenyewe ina upako wa Mungu mwenyewe. Ni pamoja na uwepo katiba, lakini ni kwa sababu ya maombi ya Watanzania, ni kwa sababu ya maombi ya wanawake wa Tanzania. Kila nchi zina katiba, lakini wanashindwa mpaka wanavuruga misingi ya nchi, na baadaye anakosekana hatua kulaumiwa, lakini nchi inakufa, msingi wa nchi unapotea. Na nchi iliyokufa ni pale ambapo vyombo vyake vya ulinzi na usalama vinashindwa kutekeleza majukumu yake, ndio nchi imekufa hivyo. Ukiona majeshi yanashindwa kulinda mipaka, polisi wanashindwa kukamata wahalifu, wahalifu wana nafasi kubwa kuliko watu wema, ujue nchi hiyo imefanya nini? Imekufa. Ukiona mmomonyoko wa maadili kama haya tunayozungumza, ujue nchi hiyo ndio inaelekea kwenda kwenye kufa. Kwa hiyo nchi inaweza ikafa kijamii hata kama kiuchumi bado ni imara. Na ndio maana wako majirani zetu ambao wana nchi zinasifika katika uchumi mkubwa katika Afrika, lakini wanapigana na kuchoma mali, kuharibu mali. Ukitafuta sababu huipati, ni kwamba ni dalili ya nchi kwenda kwenye ukanda mbaya. Kwa hiyo mimi niwasihi na niwaombe wa Tanzania, na nitumie jukwaa hili la kongamano la wanawake waombolezao ambao mmeliita ni kongamano la 10 na Mbili, kuwaomba kuendelea kuiombea nchi yetu ili iweze kuwa na amani na utulivu. Amani na utulivu ndio msingi wa kila kitu. Hakuna maendeleo kama hakuna amani na utulivu. Tuwekeze zaidi katika amani na utulivu kuliko kuwekeza katika madaraja, magorofa. Tuwekeze zaidi kwenye amani na utulivu, kwa sababu ni kupitia amani na utulivu ndipo tutakapopata maisha yenye furaha. Kwa hiyo mimi naona mnafanya kazi nzuri, ni ajenda muhimu na serikali tunaunga mkono, na nikubaliana na Baba Askofu Malasi kwamba vyombo na taasisi za dini hapa nchini, bila kujali dini gani, vimefanya kazi kubwa ya kuleta amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi huku serikalini tukiwa tumezidiwa na mambo, tunawatafutaga nyie mtuombee. Na ni mfumo ambao viongozi wetu wa nchi wa awamu zote wameuimarisha, na sasa kupitia kwa rais wetu wa awamu ya sita umezidi kuimarishwa, na kwa maelekezo yake tumeambiwa tuwalee mfanye mambo yenu na shughuli zenu kwa uhuru na salama bila vikwazo vyovyote. Na ndiyo maana hata lile ombi lenu lile mlionipa hapa, na mimi kwa sababu ndiyo msajili wa taasisi hizi zote za kidini, wizara yangu ndio inasimamia na kulea dini na makundi mbalimbali ya kijamii. Nataka niwahakikishie kwamba hili halihitaji labda jambo kubwa sana, kwa sababu uhuru wa kuabudu upo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kazi yetu sisi sio kukwaza uhuru wa kuabudu, bali kufacilitate ili uweze kwenda. Nataka niwahakikishie kwamba serikali haiwezi kuwa kikwazo katika hilo, lakini yako baadhi ya mazingira ambapo hupaswa kuweka utaratibu fulani, kwa sababu hata wenzetu katika uhuru wa kuabudu wengine sina hakika kama tunamwabudu Mungu huyo huyo mmoja, kwa sababu unakuta matendo yanayotokea ndani ya taasisi zingine unaogopa kusema kwa sababu sina kipimo mie na sikupewa kipimo hicho kwamba ni matendo yanayompendeza Mungu kweli haya. Ni lazima kuweka utaratibu, na kwa kufanya hao hivyo wanajiondoa kwenye lile kundi automatically la watu wanaopaswa kupewa uhuru wa kuabudu, na baadaye wanakuwa ni wakosaji au wahalifu kama walivyo wahalifu wengine ambao sasa serikali itashughulika nao kwa utaratibu wa kisheria, lakini sio kuzuia watu wanaofanya mikusanyiko ya kumuomba Mungu na kuabudu Mungu na kuombea taifa. Hiyo haitatokea. Na ndio maana na mimi nikiwa ndio mlezi mkuu wa jumuiya hizi nimekuja mwenyewe kwenye kongamano hili, lakini nilikuwa na shauku nikawaone hivi hao wanawake wakijazana wanaomlilia Mungu wanafananaje. Lakini hapa nimeuona mfano wake. Moto uliwaka ghafla hapa, sikuamini niko wapi. Sasa ndo nimeelewa kwamba mambo yanakuwaje huko. Kwa hiyo ombi lenu limekubalika 100%. Ni kuzingatia tu taratibu na sheria zetu ambazo zinagaidi mikusanyiko hii ili tusiweze kuleta hatari au balaa na kuathiri watu wengine kupitia uhuru wetu huo. Niliandikiwa hotuba yako mratibu wa kongamano na mwenyekiti. Sasa nimejikuta hata sijaisoma. Ni kama nimeshaongea nimemaliza yote. Hata hivyo nirudie kuwashukuru sana kwa kufanya kazi hii iliyo njema, na mnafanya na matendo ya huruma kwa kuwasaidia wenye uhitaji. Endeleeni na jambo hili zuri, endeleeni nalo sana. Serikali kwa sehemu yake inafanya mambo makubwa katika kuboresha huduma za jamii.
Sekta ya afya tunafanya mambo makubwa, mabadiliko yanaonekana. Tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati, tunajenga hospitali za mikoa. Kwenye elimu pia tunafanya mambo makubwa. Na kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi pia tunafanya mambo makubwa, kusimamia miradi mikubwa ambayo itaweka msingi bora, na hasa miradi kama ya umeme, miradi kama ya barabara. Mnaona mabarabara yanavyojengwa karibu nchi nzima, maana nyewe mnatembea. Sasa hivi unaweza kukuta kuna mtu katoka alikotoka mpaka amefika hapa hajakanyaga vumbi, ni lami tupu. Ni nchi ambayo iko serious ndio inayofanya hivyo. Ukienda sehemu nyingine, nchi zingine, maendeleo hayaendi, hawawezi kujenga hata kilomita moja ya lami kwa sababu mawazo yao yote ni kupigana. Ndio maana tunasema amani ndiyo msingi wa kila kitu. Miradi hii mikubwa ambayo inasimamiwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Dr. Mpango na Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, kila wakisimama wanafungua miradi ya maendeleo. Kila wanapokwenda wanafungua miradi ya maendeleo. Kila wanapokwenda wanafungua miradi ya maendeleo. Hii maana yake ni kwa sababu ya amani na utulivu, ndio maana miradi ya maendeleo inafunguliwa. Nchi nyingine kila watakapokwenda rais anazungumzia habari ya watu wamepigana, wamechukuliana bunduki, huyu kafanya hiki, kafanya hiki, na ndiyo maana hawapati maendeleo. Kwa hiyo sisi upande wa serikali, viongozi wetu hawa kubwa wakisimamia haya, na ndiyo maana ya falsafa ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ya kusema kazi ifanye nini? Iendelee. Yale yaliyoanzishwa na waasisi waliopita yaendelee, yale yaliyoachwa na marehemu Magufuli yaendelee. Ndiyo maana yake, mambo yaendelee, yasisimame, ili Watanzania wapate maendeleo. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi wengine ni kuomba, kumlilia Mungu na kuomboleza, ili kazi ifanye nini? Iendelee. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Sasa itaendeleaje? Lazima kuwe kuna watu huku wanapambana na shetani, wengine wanachapa kazi, inaendelea. Nimalizie kwa kuwashukuru sana waratibu kongamano hili na jitihada kubwa mliofanya katika kuliandaa. Sio kazi nyepesi, najua, kuwakusanya watu wa kutoka mikoa yote, na katika kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa huu wa corona, lakini ukaja kiasi cha idadi hii kubwa kwa uwakilishi huo, maana yake ni kubwa sana, na kwamba wanathamini shughuli hii, na ni vizuri shughuli hii ikaenziwa na kuongezewa, kuboreshwa zaidi, ili iwe na sura ya kitaifa zaidi katika misingi na sio katika utashi. Katika misingi, utashi ufuate baadaye. Utashi ni ajenda inayobadilika, misingi haibadiliki. Jengeni misingi imara, kuanzia kule kwenye ile mkesha mkubwa, maana ndio inazaa hii kongamano la wanawake waombolezao. Ifanyike alignment nzuri, na wizara yangu itakuwa tayari kutoa msaada wowote unaohitajika kuwawekea utaratibu mzuri mambo kama haya mazuri. Na wapongezeni sana wanawake wote kokote mlikotoka. Nimeambiwa mmetoka mikoa karibu yote, lakini naamini hata wale ambao hawakuweza kufika wako na sisi na ujumbe utawafikia. Na nyinyi kama wajumbe, msiwache moto upoe. Ondokeni na moto hapa ukiwa bado hivyo hivyo, mkawashe huko moto wa kuliombea taifa, kumwombea rais, kuombea amani na utulivu wa nchi yetu, na kuwaombea vijana wetu wa kike na wa kiume waweze kuwa na maadili na uadilifu, ili waweze kuvuna na kufurahia ustawi wa maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa natamka kwa mamlaka mlionipa wenyewe kwa kuniandikia waraka mahususi ya kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili la wanawake waombolezao Tanzania, kongamano la 12 la wanawake waombolezao Tanzania, na natamka kwamba nimelifungua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana Wakisii.